First family of the United States of America.
Barack Obama sasa ni rais mteule wa Marekani hadi hapo mwakani ambapo ataapishwa rasmi kama rais, na ulimwengu wote umefumka na hisia za furaha.
Naam, hebu sasa tuweze kutizama jinsi Obama aliweza kupata ushindi kupitia majimbo mbalimbali. Ushindi wa Obama ulikadiriwa kuwa wa kura 270. Hayo ni kulingana na utafiti uliotolewa. Lakini Obama aliweza kuibuka na ushindi mzito zaidi ya kura 340. Majimbo yaliyompa Obama ushindi huo mkubwa ni majimbo maarufu kama lile la Carolina. Jimbo lingine maarufu kama ambavyo tunaona ni jimbo la Colorado. Vile vile kuna jimbo la Idaho na jimbo lingine ambalo limpa kura hizo ni Iowa. Obama aliweza kuibuka na ushindi mkubwa sana kwa kuweza kupata majimbo ambayo kidesturi yana ufuasi mkubwa wa chama cha Republican. Hayo ni majimbo maarufu kama lile la Florida. Utakumbuka kwamba jimbo hili la Florida hapo awali lilikuwa na utatanishi mkubwa. Vile vile kuna jimbo lingine ni lile la Ohio. Jimbo lingine ambalo lilimpa Obama kura ambalo ni sugu katika kupigia Republican ni jimbo la North Carolina. Chama cha Democrats vile vile kiliweza kupata wingi wa wawakilishi wa bunge la Senate kwa kupata zaidi ya kura ambazo zinahitajika kwenye bunge hilo ambao ni viti 51 wanazohitaji ili kupitisha chochote bila wasiwasi. Kwa wakati tukitayarisha taarifa hii walikuwa na viti 56. Kuanzia ikulu ya White House, bunge la Senate na lile la Congress zote ziko chini ya utawala wa chama cha Democrats baada ya ushindi kupatikana katika kila sehemu. Bila shaka ushindi wa leo ndio mkubwa zaidi ambao umeshuhudiwa na chama cha Democrats tangu ushindi wa mwaka wa 92 ambapo Bill Clinton alichaguliwa kuwa rais na mgombeaji mwenza ambaye alikuwa ni Al Gore.